Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mtazamaji wa TBC1, hapa tuko katika viunga hivi vya hazina nje katika eneo hili la hazina ambapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja huku kwa ajili ya kukabidhi vitendea kazi vikiwemo pikipiki 268 kwa mikoa 25 hapa nchini, ambazo pikipiki hizi zitawasaidia wale watendaji kazi wakiwa wale maafisa ugani kuweza kuzitumia katika shughuli zao mbalimbali, ikiwa ni katika kuhakikisha kwamba masuala ya mifugo yanakwenda vizuri katika sekta hii ya mifugo. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais akiwa ameambatana na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Ndaki wako hapa tayari kabisa kwa ajili ya kukata utepe, na ameshafika kabisa, ameshika ule mkasi kwa ajili ya kuweza kukata ule utepe akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali. Naam, mtazamaji, zoezi lile la kukata utepe tayari limekwisha malizika, na hii ikiashiria kwamba lile zoezi ambalo liloleta hapa makamu wa rais ndiyo amekwisha kata utepe, na sasa anaelekea kule katika eneo ambapo atawasha zile pikipiki kwa ajili ya kuweza kujaribisha kama kweli ni nzima ama isije tu zikawa zile bandia. Naona tayari pale amekwisha kabidhiwa funguo na anaanza kufungua ili anawasha, anataka kuwasha ile pikipiki iweze kuhakikisha kama kweli ni nzima au la. Naona tayari ile funguo ameshakuchomeka pale na sasa anataka kujaribisha aiwashe ili sasa aweze kuendelea na zoezi hili la kugawa hizi pikipiki 268 katika mikoa 25. Lakini pikipiki hizi hazipo zote, ila tu hizo atakazozigawa basi itakuwa ni kwa niaba ya ile mikoa mingine ambayo itakuwa bado hapo hajazikabidhi, lakini zitapelekwa kwa ajili ya kuweza kukabidhiwa. Naam, mtazamaji wa TBC1, tayari Mheshimiwa Makamu wa Rais amepanda katika pikipiki ile, akionyesha kwamba ni kweli pikipiki hizi ni imara, pikipiki hizi ni kweli sio zile feki, na yote hii ikiwa ni katika kuthibitisha na kuona kwamba wale maafisa ugani sasa watakaokabidhiwa watakwenda kufanyia kazi. Haya, tusahihishe, pikipiki hizi nilikwambia kwamba ni 268, lakini sasa hivi kwa mujibu wa maelezo tunaelezwa kwamba ni pikipiki 300, na pikipiki hizi ni za kisasa kabisa ambapo zitaweza kwenda kutumika katika maeneo mbalimbali kule walipo maafisa ugani.
Funguo hiyo uweze kumkabidhi mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa niaba ya wakuu wa mikoa wa hapa nchini.
Naam, mtazamaji wa TBC1, sasa amekabidhiwa mfano wa funguo Mheshimiwa Rais.
Peni mic, Mheshimiwa Kiongozi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, pikipiki hizi kwa ujumla zimetugharimu shilingi milioni 864, pikipiki 300. Idadi ya mikoa itakayopata pikipiki ni 25, kwa sababu tumeondoa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini idadi ya halmashauri watakaopata ni halmashauri 140 na jumla ya maafisa mifugo watakaopatiwa ni 268. Kila halmashauri itapata kuanzia pikipiki moja mpaka tatu katika hizi 140. Na vituo vya wizara ambavyo viko mahali mbalimbali nchini vyenyewe vina pikipiki 32. Leo kwa niaba ya wakuu wa mikoa tunaomba kumkabidhi funguo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Ndugu Anthony Mtaka kwa niaba ya wakuu wa mikoa wengine wote. Karibu sana.
Naam, kitendo cha
Naam, mtazamaji, hivi sasa ni makabidhiano yale ya funguo yanayoendelea kwa sasa, ambapo mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka amepokea funguo ile na kisha amemkabidhi makamu wa rais, na akiwa wanapongezana kwa zoezi hilo ambapo litakuwa ni tija na litaweza kuleta ufanisi kwa vitendea kazi hivi zikiwa ni pikipiki ambazo zitawasaidia hao maafisa ugani kuweza kuzitumia katika shughuli zao.
Hawa nyuma yako unawaona ndo wanaopokea pikipiki hizi kama unavyowaona wamejipanga hapa.
Ndugu viongozi na wote mlioshiriki katika hafla hii, kwanza nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri na timu yako nzima. Huku ndiko tunakotaka kwenda. Maneno yote yale nimesema kwa sababu huduma za ugani kwa wafugaji bado zina mwendo mrefu wa kwenda, lakini safari yoyote ni hatua, na hatua nzuri sana ambayo umeanza. Kwa hiyo nirudie tena kuwasihi nyinyi ambao mko hapa kuwakilisha wote watakaokabidhiwa pikipiki, mkazitumie ilivyokusudiwa. Naona wengine bado vijana, nafurahi pia wama akina mama, safi sana. Mkazitumie kama mchango wenu, mkatoe mchango mkubwa zaidi kuboresha sekta ya mifugo katika taifa letu. Sisi wengine maziwa ndiyo yalitupeleka shuleni, ya kunywa sisi, lakini ya kuuza pia. Wazee wetu waliuza wakapata kipato cha kutununulia uniform, madaftari na kadhalika. Kwa na nyinyi muone huo wajibu wa taifa, sio za kwenda kula raha huko kwenye vijiji vyetu, lakini muone kwamba umepewa kitendea kazi muhimu, mrudishe kwa maana ya huduma bora kwa wafugaji wa Tanzania. Mungu awabariki sana, katapeni kazi.
Asante, makofi kwake Brass Band, tujiandae kumwaga Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Naam, ni makamu wa rais huyo akitoa maneno mawili matatu mara baada ya kufanya lile zoezi la ukabidhiaji wa pikipiki 300, lakini hizi hapa zipo chache tu ambazo zitawakilisha maeneo mengine ambapo zimetumika shilingi milioni 864 kwa na halmashauri 140 ambazo zitapewa pikipiki hizi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa ndo
Naam, na sasa makamu wa rais amemaliza lile zoezi na anapunga mkono, anaondoka katika eneo hili ili sasa kuweza kwenda kuendelea na majukumu mengine. Na amewataka hawa maafisa ugani kufanya shughuli zao, wakae kule katika maeneo yao yanayostahili na sio kuvaa yale mavazi ambayo hayasadifu kazi zao. Kwa hiyo amewataka wavae yale mavazi ambayo wao wakiyavaa watakaa katika shughuli zao za kila siku, na waweze kuwatembelea hao watu wanaofuga, wafugaji katika maeneo yao ili kuweza kuhakikisha kwamba mifugo yao na sekta nzima ya mifugo inakuwa katika hali nzuri kabisa. Mtazamaji, Mheshimiwa Makamu wa Rais anaondoka katika eneo hili hapa Hazina na naona wale baadhi ya maafisa ugani ambao wamepewa pikipiki hizi, wakiwemo pia wanawake ambao nao wanaonesha kwamba watatumia vyema pikipiki hizo, kwani makamu wa rais amewahusia watumie ipasavyo pikipiki hizo na sio kwenda kufanyia shughuli nyingine ambazo zitakwenda kuwa kinyume na matumizi yao. Amezungumza mengi sana katika hotuba yake Mheshimiwa Makamu wa Rais na kuwahusia hawa kwamba waweze kufanya utafiti katika shughuli zao za ugani vile. Na hapa mtazamaji, ninao baadhi ya maafisa ugani ambao wako hapa, nitazungumza nao ili kuweza kufahamu kwamba wao wameonaje zoezi hili la kukabidhiwa pikipiki hizo. Ninaye hapa atajitambulisha jina lake, afisa ugani huyu anatoka wapi.
Mimi kwa jina naitwa Elieza Moses, ni mkuu wa idara ya mifugo na uvuvi kutoka Lushoto DC.
Niambie, zoezi hili la kupewa pikipiki umelipokeaje?
Mimi nilipokea kwa furaha sana kwa sababu kwa kweli, kwa mfano Lushoto tuna vijiji 125 lakini tuna maafisa wa ugani 18 tu. Kwa hiyo hizi zitaenda kusaidia kuendeleza swala la mifugo katika vijiji vyetu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais amezungumza kwamba pikipiki hizi ambazo leo zimekabidhiwa zikatumike ipasavyo na zisitumike kinyume na matumizi yake. Unazungumzaje katika kwenda kuwasimamia hao maafisa ugani kwenye matumizi haya ya pikipiki?
Sisi kama wakuu wao tutawasimamia kwa kikamilifu, kwa sababu kwanza ili tupate tija kwenye swala la mifugo lazima usimamizi uwe ni wa uhakika, lakini hata maafisa ugani ambao wamepewa ni maafisa ugani ambao ni wachapakazi na tunawaamini kwamba wataweza kuboresha sekta ya mifugo.
Una lipi la kumwambia afisa ugani yeyote na wale wote ambao wanahusika katika sekta ya mifugo katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inazidi kusonga mbele kwenye sekta ya mifugo na uvuvi?
Mimi niseme kwamba kwanza maafisa ugani huu ni upendeleo mkubwa sana ambao umeupata, lakini ili tuweze kupata tija ni lazima sasa waboreshe utendaji wao, na sisi tutakuwa tunawasimamia. Wawe na ratiba za kazi, wahakikishe kwamba maafisa wafugaji wote wanafikiwa, ili sasa tija iweze kupatikana katika taifa letu la Tanzania.
Asante sana. Na mtazamaji wa TBC1, hao ni baadhi tu ya wale ambao wamekuja kushiriki katika zoezi hili la upokeaji wa vitendea kazi, zikiwemo zile pikipiki 300 ambazo zimetolewa na serikali katika kuwasaidia maafisa ugani. Lakini hapa ziko baadhi tu ambazo zitaweza kuwasaidia hao maafisa ugani, na hizi baadhi zilizopo hapa basi zinawakilisha zile pikipiki 300 ambazo serikali imetoa kwa maafisa ugani. Moja kwa moja na kurejesha kwa mwenzangu Nora Uledi aliyepo katika ukumbi wa Kambarage hapa katika eneo hili la Hazina kuendelea na matangazo haya, ambapo kikao kazi hiki kimefunguliwa tayari na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mipango.